Ni furaha yangu kukualika katika Alama, kipindi ambacho kinawaangazia, kinawatazama na kuwapa maua yao wanatasnia ambao wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri katika tasnia yetu ya filamu hapa nchini na kuacha alama ambayo itakumbukwa, itakuwa ni somo kwa vizazi hadi vizazi. Na siku ya leo tuko na mwanaalama ambaye historia yake iliandikwa toka mwaka 1981 pale alipokata shauri ya kwenda kusomea sanaa za maonyesho katika chuo cha ualimu Butimba na kujikita kindakindaki akifukunyua haswa yale maarifa yaliyoko nyuma ya performing art. Mwanamama huyu amefanya makubwa sana katika tasnia yetu ya filamu hapa nchini, na historia yake ilijidhihirisha haswa pale alipoamua kuachana na kazi ya uafisa kutoka Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Elimu ya Juu na kuacha kazi kwa kuandika barua ya kusema sasa sitaki tena mambo ya ajira, nataka kujikita katika sanaa, nataka kujikita katika sanaa za maigizo. Ni uamuzi mkubwa sana, ni uamuzi wa kijasiri kweli kweli, kwa sababu wakati huo sanaa ilikuwa hailipi na hata kule alikokuwa anakwenda kulikuwa hakuna mshahara. Hiyo ni mwaka 1998 akajiunga na kikundi cha Mambo Hayo au kipindi cha Mambo Hayo chini ya Nyota Ensemble na kuonyesha umahiri mkubwa sana, akidhihirisha kwamba ile elimu aliyoipata mwaka 1981, hicho alichokuwa kikifanya Mambo Hayo ndio matokeo yake. Aliyafanya mengi. Huyu ni Christine Innocent Mrs. Maloreni ambaye kwa sasa anaishi nchini Marekani, mama yake Bishanga Bashaija, na tuko naye hapa studio, na siku ya leo na mengi sana ya kuzungumza naye, na nimejawa shauku ya kuzihesabu alama alizoziandika katika tasnia ya filamu hapa nchini. Iwe
Yiwe.
ogambaki Mama Bishanga huko gamba kantu.
Hii nagamba kantu. Nagamba kantu bojo.
Oh, jamani, karibu sana Mama Bishanga.
Asante sana, nashukuru sana.
Jamani Mama Bishanga, kwanza habari za Marekani?
Ndiyo. Marekani bwana ni kuzuri sana, nimekimbia baridi, sasa hivi ni winter.
Okay.
Winter kali, December, January na February.
Oh.
Ndio hasa yenyewe ile nimeikimbia. Kwa hiyo kule ya, kuzuri sana.
Okay. Umekuja zako kuota jua Dar es Salaam.
Kuota jua, kuona wajukuu, kuona ndugu zangu, watoto.
Jamani. Okay. Oh, safi sana. Karibu sana.
Nashukuru, asante sana.
Mama Bishanga, na kurudishia miaka 1998.
Aha.
Wakati ukifanya mchezo wa Mambo Hayo au kipindi cha Mambo Hayo, ukiwa Mama Bishanga, binti wa Kimakua, ukikimudu haswa lafudhi ya Kihaya, uliweza vipi?
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa. Mimi nina wifi yangu Jane Rosa Hatia ambaye ni mke wa mdogo wangu marehemu Make Hatia. Wifi yangu bwana ni Mhaya. Amekaa Dar es Salaam, amekaa wapi, lakini rafudhi yake ni ile ile.
Okay.
Sasa alikuwa tunamtania, tunamuigiza, basi mimi nikaitumia hiyo hiyo.
Aha.
Ehe.
Kwa hiyo wifi akawa ndio mentor wako.
Yep.
Na mchezo ulikuwa ukitoka unaenda kumuuliza wifi, vipi hapo nimepatia?
Alikuwa anacheka sana.
Ah, jamani.
Wifi boy, wifi jamani. Yaani unaelekeza kabisa, naambia ndio unapoongea wifi. Mimi no, naambia hivyo hivyo. Anacheka, anafurahi.
Basi wasalimie wana alama kwa lafudhi hiyo ya Kihaya.
Aha, wana alama jamani, mama yenu mimi ninawasalimia. Nimekuja kuja kuenjoy Christmas. Na hapa najiandaa kwenda kijijini kule Bukoba, kwenda kula matoke na rubisi na kila si mnajua mambo ya Bukoba.
Na utapanda ndege.
Nitapanda ndege yani mpaka juu huko kama nini. Si unajua mambo ya Wahaya.
Najua.
Wananisubiri kijijini.
Asante sana Mama Bishanga, nitarejea kwako. Nawe mtazamaji, sasa kabla hatujasonga mbele zaidi, tupate kumfahamu vyema Mama Bishanga, kisha turejee hapa tuendelee na mazungumzo.
Mama Bishanga ni jina lililoandikwa kwa wino wa kudumu katika historia ya sanaa ya maigizo nchini Tanzania. Jina alilopewa na wazazi wake ni Christina Innocent Maroleni. Alizaliwa wilayani Masasi mkoani Mtwara akiwa mwanamke wa kabila la Kimakua. Ni mtoto wa pili kati ya watoto wanane wa marehemu Bwana na Bibi Isaya Hatia.
Tangu awali, maisha yake yalijengwa juu ya misingi ya nidhamu, maadili na kiu ya maarifa, misingi iliyomwandaa kuwa mmoja wa wasanii wachache waliobeba sanaa kama wito wa maisha. Safari yake ya kisanaa haikuwa ya kubahatisha wala haikuwa ajali, bali ilikuwa ni safari iliyosukwa kwa dhamira ya dhati, kipaji halisi na taaluma. Sanaa ilimtawala damu na nafsi yake, akaisoma, akaifanyia kazi na hatimaye akaishi ndani yake kama ndoto iliyotimia. Christina ni miongoni mwa waigizaji wachache kabisa waliosomea sanaa ya uigizaji na kuitumikia taaluma hiyo kwa ufanisi mkubwa hadi kupata umaarufu mkubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Misingi ya safari yake ya ndoto iliwekwa tangu alipokuwa mwalimu akifundisha mkoani Mtwara na Tabora. Nje ya masomo ya kawaida, alifundisha sanaa kwa wanafunzi wake, lakini uimara wa ndoto yake ulijengwa mwaka 1983 pale alipohitimu stashahada ya sanaa za maonyesho kwenye chuo cha ualimu Butimba. Mara baada ya kuhitimu, alipangiwa kufundisha katika chuo cha uhazili mjini Tabora, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1983 hadi 1989, akihudumu pia kama msimamizi mkuu wa masuala ya sanaa. Umahiri wake kazini ukaifanya serikali kumhamishia Baraza la Sanaa la Taifa, yaani BASATA, kama afisa utawala kuanzia mwaka 1989 hadi 1992, kabla ya kuendelea na utumishi wake katika Wizara ya Elimu ya Juu, Sayansi na Teknolojia katika mwaka 1993 hadi 1998. Hata hivyo, mapenzi yake kwa sanaa hayakuweza kufungwa ndani ya ofisi. Mwaka 1998 Christina alifanya uamuzi uliowashangaza wengi, lakini kwake ilikuwa ujasiri wa kufuata ndoto. Akaacha kazi ya serikali bila fidia yoyote ili kujiunga rasmi na sanaa ya maigizo. Akaungana na kikundi cha sanaa cha Nyota Ensemble, akifanya kazi bila malipo, akiongozwa na ari ya kuipa sanaa heshima yake. Ndipo mwaka huo huo wa 98, kupitia tamthilia ya Mambo Hayo chini ya Nyota Ensemble, alipoigiza nafasi ya mama yake Bishanga Bashaija, nafasi iliyozaliwa upya na kuwa utambulisho wake wa kudumu, Mama Bishanga. Kupitia lafudhi ya Kihaya aliyoitumia kwa ustadi mkubwa, na nyota yake iling'ara, ikamfanya kuwa kipenzi cha watazamaji na jina lake kubaki katika mioyo na masikio ya mashabiki hadi leo. Umahiri wake ukafungua milango kwa wasomi wengine wa sanaa kuingia katika tasnia ya maigizo, na miongoni mwao ni pamoja na Mama Tekla Mjata. Katika upeo wa kazi yake alichaguliwa kuigiza katika filamu ya kimataifa iliyolenga kuonyesha ushirikiano kati ya Tanzania na China, The Beauty and the King of Queens in Africa, ama China Love in Africa. Mwaka 2001 alitunukiwa tuzo ya mwigizaji bora wa kike Tanzania kupitia Mnet Africa, tuzo iliyotolewa huko Afrika Kusini, hatua iliyomfungulia milango ya sanaa ya kimataifa. Mwishoni mwa mwaka 2001, Mama Bishanga aliajiriwa na kituo cha television cha SABC cha Afrika Kusini na kushiriki katika tamthilia maarufu ya The Beats kwa kipindi cha miaka miwili. Huo ulikuwa 2001 hadi 2003. Akiwa bado Afrika Kusini, alihudumu pia katika mradi wa kimataifa wa kuingiza maneno ya lugha ya Kiswahili katika moja ya mitandao mikubwa ya simu Afrika kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Licha ya kazi hiyo, kuanzia mwaka 2003 hadi 2007, Christina alifanya kazi pia kupitia Section of Special English for Africa Countries, USA Department of Health. Hiyo ni kabla ya kuhamia rasmi nchini Marekani mwaka 2007. Akiwa huko alijiunga na chuo kikuu cha Howard kusomea masuala ya filamu na kufundisha lugha ya Kiswahili. Aidha, alisomea saikolojia katika chuo cha SNA huko Arizona na kupata shahada ya saikolojia, akitoa huduma katika hospitali, vituo vya afya na majumbani kwa wagonjwa wenye matatizo ya afya hadi pale alipostaafu mwaka 2023, na hiyo ilikuwa ni kutokana na changamoto za kiafya. Licha ya safari ndefu nje ya sanaa, mama huyu anakiri kuwa sanaa imebaki kuwa sehemu ya moyo wake. Anaukumbuka vema kabisa kwa hisia nzito uigizaji wa jukwaani kwa.
Kwa michezo kama Osinda, Subirwa, Hamlet, Kasri ya Mwinyi Fuad na Oedipus the King, likiwa ni igizo la kihistoria alilocheza mbele ya aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Nyerere akiwa pamoja na wabunge wengine kadha katika chuo cha sanaa Bagamoyo, igizo lililodumu kwa dakika 240 na kuacha alama ya kipekee kabisa katika historia ya sanaa ya maonyesho. Hii leo Mama Bishanga bado ana ndoto ya kurejea katika sanaa ya maigizo na yuko tayari kushirikiana na waandaaji wenye maono. Zaidi ya yote, anatamani mno kuona wajukuu zake wakirithi mwenge wa sanaa aliyouwasha. Christina Innocent alifunga ndoa ya pili na marehemu Mzee Maro Leni. Hiyo ilikuwa tarehe 5 Machi 2011 kwenye kanisa la St Peters mjini Dar es Salaam. Huyu ni mama wa watoto watatu, wa kike mmoja na wa kiume wawili, yaani Kilian na Heri, ambaye yeye kwenye mchezo wa Mambo Hayo alicheza kama Keni. Lakini pia Christina ni bibi wa wajukuu 10. Christina Innocent ni msanii nguli ambaye maisha yake ni ushuhuda kuwa sanaa ni wito, si ajira tu.
Hakika huyu ni mwanaalama ambaye aliziishi ndoto zake, ambaye aliweka maono ya kuhakikisha sanaa yake inamfikisha mbali, inampeleka kimataifa, na kweli ikampeleka kimataifa. Akaliheshimisha taifa, akaliheshimisha jamii ya Watanzania. Nasi tunatembea kifua mbele tukisema asante Mama Bishanga, asante Madam Christine, asante sana kwa hiki ulichokifanya, kwa sababu alama uliyoiandika itadumu kwa vizazi hadi vizazi, na sisi tunajivunia wewe, na hongera sana Mama Bishanga.
Nashukuru, asante sana.
Hongera sana. Maanake jitihada zako binafsi kwa kweli ninatamani ningekuwa na uwezo wa kurudisha nyuma miaka, ningesema nifuate hatua zako.
Asante sana. Bado muda unao, bado kijana.
Nishachelewa, nishachelewa, siku zishapita. Ila hongera sana kwa sababu uthubutu ulioufanya ni mkubwa sana, hauna mfano wake.
Asante, nashukuru. Asante sana, asante sana.
Sasa naomba turudi nyuma kidogo, kabla ya mwaka 1981 ulipoamua kwenda kusomea masuala ya sanaa, performing art, pale chuo cha ualimu Butimba, lakini wewe ulikuwa ni mwalimu kabla yake.
Yeah.
Nini kilikuhamasisha ukasema hebu ngoja sasa nikajikite na masuala ya sanaa?
Yeah, in fact mimi nimekuwa msanii tangu nikiwa mdogo sana. Nyumbani mimi nilikuwa nawaigiza majirani manini, yani ilikuja tu natural tu. Alafu mama yangu alikuwa mwalimu. Sasa kule shuleni wakati wa kucheza, sijui tunaimba, sijui kulima mwenye shamba alipanda viazi, basi mimi ndio nafanya kabisa vitendo kabisa. Basi walimu wanacheka, namuita mama, mwalimu Agnes, njoo muone mwanao. Yani nimekuwa hivyo, basi nimekuwa hivyo hivyo hivyo, basi kila ninapopanda na perform stage performance, jiving, sijui nini. Sasa imekuwa vile mpaka nilipoenda kusomea ualimu, mpaka narudi mimi kila ninapokwenda mimi wanafunzi na kwa mwalimu wa sanaa hapa na pale hapa.
Okay.
Basi kafika mahali sasa mwaka 80 nikaenda Tabora, nilikuwa afisa elimu wa wilaya ya Tabora mjini. Nikaona kwa nini situmie hii chance.
Okay.
Ya, ndio nikaomba kwenda kule nikafanikiwa. Nikaenda nikachukua miaka yangu miwili pap, nikarudi kufundisha chuo cha uhazili Tabora, na pale ndio nilichemka kwelikweli.
Sasa chuo cha uhazili pia ukaanza kufundisha sanaa, maana wale uhazili hawafundishwi sanaa pale.
Nilikuwa nafundisha Kiswahili.
Aha.
Kiswahili, lakini masuala yote ya sanaa yalikuwa mikononi mwangu mimi. Masuala yote ya maandalizi yote ya sherehe zote yalikuwa mikononi mwangu mimi.
Ah. Okay, okay.
Yeah.
I say, hongera sana.
Asante sana.
Sasa uliyafanya mengi na ulipita kwingi na wasifu wako ni mkubwa sana, na vyeo ulikuwa umevibeba hasa vyeo vingi ndani ya Wizara ya Elimu.
Ndio. Sasa.
Lakini mwaka 98 ukaamua sasa kuvua kila kitu ulichokuwa nacho kwa upande wa career uliokuwa nayo na nafasi ulizokuwa nazo, ukaingia katika sanaa za maigizo.
Yeah.
Kwanza, nani alikupa hilo wazo au nani alikushawishi haswa kuingia huko?
Practical. Mimi nilikuwa naangalia hivyo vipindi kwenye TV, akina nani ndio wameanza anza tu, akina Bishanga, akina Jotni. Nikaa nimevutiwa. Alafu kukaa kuna wakati fulani wa South Africa wanatafuta waigizaji. Wakacheza mchezo unaitwa The Beats.
Sasa sikuwa na namna stepping stone ya kupanda kufikisha kule, ikabidi niingie huko.
Ya kukufikisha. Okay.
Yani kaingia huko, kuingia huko tu mwaka 2001 nikawa msanii the best female artist ya kule, wakaona wakasema namtaka yule yule,
Artist. Okay. Oh, wow.
nikapata malengo yangu,
Kwa daraja hilo ukalitengeneza mwenyewe.
nikaitengeneza pap huyo, nikaenda South Africa kule, nikaingia Channel Africa SABC.
Okay. Kabla tujafika South Africa sasa, huko ambako tayari ndo kulikuwa na maono yako ndo yaliyokufanya sasa ukasema mimi ngoja niachane kwanza na haya mambo ya Wizara ya Elimu huku niingie huku. Unakumbuka mara ya kwanza unaingia mambo hayo ilikuwaje? Tupitishe kidogo.
Ilikuwa ngumu kiasi kwa sababu kwa kweli tulikuwa sijui nisemeje, tulikuwa tunajitegemea kwa kila kitu sisi wenyewe, kila kitu tulikuwa tunapewa usafiri na wataalamu. Kwa hiyo mwenyewe upate nauli yako kufikisha ITV ya kukurudisha, kama utakula, kama mtashinda kutwa huko, kama unahitaji costume, unahitaji nini, mnahitaji mahali kwenda kufanya action zenu, kila kitu mnaandaa wenyewe, na hakukuwa na malipo yoyote as malipo, hakukuwa na kitu kama hicho.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni mambo mengi tunayafanya, tutakachokipata kidogo tunagawana hivyo hivyo, tusipopata tunaendelea.
Wow.
Yani ilikuwa tu mshikamano wetu sisi wenyewe ndio tufikisha mahali tukavuka.
Okay, okay.
Yeah.
Na ese ilikuwa ngumu kidogo.
Ilikuwa ngumu.
Wakati unaamua kuacha kazi, ulikuwa uko unajitegemea tayari, uko na mume au ulikuwa wazazi tu na ndugu zako ndio walikuwa wanakutegemea?
Hapana, mimi mume wangu alifariki zamani, kwa hiyo nilikuwa nimeolea mwenyewe kwa kipindi kirefu na shemeji zangu kutoka Korogwe huko Tanga.
Okay. Wakati umekata hiyo shauri ya hicho ulichokifanya, watu wako wa karibu walikuelewa?
Of course walinielewa kwa sababu wanajua story yangu, afu na mapito yangu yote ni sanaa, sanaa, sanaa. Hata nyumbani tulikuwa na visherehe vyetu pale wa familia, yani ndio hivyo, kucheza ngoma, kufanyaje, kama kuna ngoma za Wayao za Makua, mimi nitatimbulika vizuri sana.
Okay. Okay. Sasa ilikuwa ugumu kiasi gani kuweza kumudu familia ili hali hauna mshahara? Maanake kule mlikuwa kwa mkifanya hii michezo ya maigizo mlikuwa mkipewa posho tu na si kila siku.
Yeah. Yeah. Nilikuwa napata msaada sana mimi wa vyakula kutoka Tanga, Korogwe Tanga, kwa shemeji zangu akina Kamota.
Kwa ukawa unalishwa.
Kwa kweli tangu mume wangu alipofariki nilikuwa napata msaada huo, kwa hiyo sikuwa na gap kubwa sana.
Okay.
Na mimi mwenyewe ndio nilikuwa na vihela vyangu, nimetunza hela zangu benki
Vikao vinakusaidia saidia.
sana.
Tajiri wa Kihaya.
Oh, iwe.
Iwe Mama Bishanga Bashaija. Sasa ulivyoingia mambo hayo, ulicheza mchezo wako wa kwanza ulikuwa unaitwa nini?
Hapana, mimi nilicheza mchezo huo mmoja tu, wala ndio nilicheza kucheza, lakini hii mingine nilikuwa kama background sounds hivi, watu wapiga kelele, sijui hivyo, lakini sio kwa act as yeah, yes, yeah.
Okay. Mlikuwa viraka. Okay. Ule mchezo wako wa kwanza ambao ulikutambulisha sasa kama Mama Bishanga, tajiri, mama tajiri wa Kihaya, uko na mtoto wako wanaita barobaro haswa kipindi hiko, Bishanga Bashaija mwenyewe.
Naam. Bashaija.
Umepewa ile kasti uende ukacheze, umecheza sasa mchezo huo umeonekana kwenye televisheni.
Ndio.
Hebu niambie mapokeo yake na namna ambavyo sasa lile deni lilivyokaa katika moyo wako.
Yaani kwa kweli watu walipokea vizuri kwa sababu sanaa unajua ni burudani, ni mafundisho, ni maono, alafu ni kuonyesha jamii yetu nini kinatuzunguka katika jamii zetu. Sasa kimoja wapo katika jamii kinachotukwamisha au kutuinua ni ndoa, ndio kitu kubwa sana.
Ndio.
Na katika hii ndoa kinatukwamisha, kutuinua, kutubomoa, kutujenga ni watu wanaokuzunguka, na hasa mama mkwe anafuata wifi. Sasa mimi nikawa naonyesha wakwe tunabomoa vipi hizi ndoa za watoto wetu, tunazitikisa vipi mpaka wanashindwa kukaa vizuri.
Okay. Tukumbushe kidogo husika yako. Ulikuwa unacheza kama nani, ulikuwa unacheza vipi yani? Hebu tukumbushe.
Nilikuwa nacheza pale mimi kama mama mkorofi, mimi ndio kuingilia kila kitu. Bishanga kila anachofanya na mke wake mimi siridhiki, mimi kumlaumu Waridi tu mke wake, mimi sitaki hiki, yeye anataka, mimi ndio kama ndio mke mama kila kitu, yani vile kwa mtoto wangu au mtoto wangu hivyo hivyo. Wakati mtoto wangu ana nyumba yake na familia yake, nilikuwa siwapi hiyo nafasi kabisa.
Okay.
Mpaka ndani, mpaka si wanakunywa bia, naambia mnakunywa whisky, si mnatuachia mabia, tunajaza matumbo, si na nini. Yaani kila nachokifanya mimi tu ni kibaya, lawama, lawama, lawama.
Lawama. Mm.
Hakuna kitu cha kuwajenga, hamna kitu cha kuwasupport.
Mm.
Hamna kukaa pamoja tukazungumza sijui nini nini. Mimi lawama, ugomvi, lawama, ugomvi.
Oh, mama mkwe mbaya kabisa.
Mpaka nikawavalia siku moja kavaa kaptura, kasa leo navaa kaptura naenda kupigana leo.
Na ulipigana au walikuamua?
Basi hata sikupigana, maana nilikuwa nauza mkaa, biashara ya mkaa. Basi kwa hiyo mkaa kuna jirani alikuwa ananisumbua, basi nikasema leo namvalia kaptura naenda kupigana naye.
Eh. Eh.
Basi hiyo watu waliwachekesha, alafu kwa wanasubiria mimi nipigane, lakini tukaiacha hiyo hewani. Sasa watu waamue kwamba sasa mbona mama, yani mama angepigana, yani ingekuwa basi kila mtu anatoa anawaza la kwake, mama angepigana, lakini mama angepiga mwingine, wapi asingepiga yule mama. Basi hivyo unaachia hadhira iamue yenyewe.
Hiyo nimeipenda kweli kweli. Aise, safi sana. Hivi hapo ulivyoingia mambo haya, ulikuwa nini kilikupa nguvu kwamba mimi nikipita mambo hayo lazima nitapata nafasi kwenda kule?
Nilikuwa nawasiliana na wenzangu wengine wako kule South Africa.
Mm.
Ya, wakaniambia sasa huku inalipa kweli kweli nani sanaa kuliko hivi vitu vingine. Sasa kwa kuwa lengo langu yani tangu mwanzo tu nipenda ni upande wa sanaa zaidi kuliko upande wa field ya ualimu ya.
Mm-hmm. Okay. Okay.
Ya, nikaona kwa nini siende na mimi. Alafu pia unajua nilikuwa nataka nitoke nje na mimi.
Utoke nje na wewe.
Nitoke nje afu nikawa nionekane wa kimataifa fulani hivi.
Ndio.
Yep, nikafanikisha.
Okay. Oh, safi sana. Kwa hiyo ukaamini mambo hayo na timu iliyokuwepo pale, mkifanya kwa pamoja lazima sanaa yako itaonekana, na kweli ikaonekana.
Yes, ikaonekana. Nijaribu kuangalia groups zingine, kuongea na madirector nini, lakini George Tyson alivutiwa zaidi na mimi.
Okay.
Yeah, ambaye alikuwa director wetu.
Mm.
Yeah, kwa hiyo na mimi nilivutiwa sana naye kwa sababu na yeye naye ana nafikiri alikuwa na master's degree ya theater arts, something like that.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumeelewana zaidi kuliko vikundi vingine.
Makundi mengine. Okay. Wasomi mkakutana hapo, mkaonyesha namna ambavyo michezo inatakiwa kufanywa, na hongereni sana.
Naam. Aswa.
Na mtazamaji, hebu kwa sasa twende mapumziko mafupi, kisha tukirejea hapa bado tutazidi kuzungumza na Mama Bishanga Bashaija. Tumerejea na kipindi hewani bado ni Alama, na bado tunazungumza na Mama Bishanga Bashaija, Mama Christine, ambaye ametueleza mengi safari yake mpaka kufika hapo mambo hayo. Na Mama Bishanga, ndani ya mambo hayo umekaa takriban miaka 3 hivi, na ndani ya hiyo miaka 3 ukapata tuzo ya kuwa muigizaji bora wa kike wa michezo hii ya maigizo.
Yes. Ndio. Yeah.
Na tuzo hii ilitolewa na nani na ilikuwaje ukapata wewe?
Ni MultiChoice ya makao makuu ni South Africa.
Mm-hmm.
Ya, sasa huku ilikuwa watu wanapiga kura.
Okay.
Wanapiga kura, sasa mshindi ndiye anakuwa mshindi.
Okay.
Kwa hiyo tuliitwa tushiriki pale wasanii wote, lakini unakuta ambao mnaambiwa wewe ni mmoja kati ambao wamechaguliwa, kwa hiyo usikose kufika na ufike at the right time, ufike labda 30 minutes ukae mahali fulani.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa kama watu watano hivi, hatujui nani alichaguliwa, lakini wao walikuwa wameshajua.
Mm. Okay. Mm-hmm. Na ujumbe wote mlipewa aina moja. Wote mnaambiwa mfike ndani ya muda husika na hakikishe mmefika.
Yes, wote. Yes, yes, yeah. Kwa hiyo fani zote, sijui msanii bora wa kiume, sijui msanii chipukizi, sijui msanii mama, sijui wote wote mmekaa pale.
Mm. Mm. Hebu nikumbushe pressure ilikuwaje? Maanake kwenye tuzo bwana, vinyang'anyiro moments zake waga ni za kipekee sana.
Yaani nakumbuka alikuwa karibu nami huko alikuwa John Dilinga, halafu pembeni yangu alikuwa Sauda Kilumanga, Simba Kilumanga, yeah, ambaye sasa hivi namuona naye anaendelea na fani hiyo, amekuwa mtu mzima kama mimi.
Eh. Mm. Mm. Sauda Simba Kilumanga. Mm. Yes. Yes, yes.
Na tulikuwa pale wote, yani huwa naangalia picha nayo mpaka sasa hivi.
Mm. Oh, okay.
Yeah. Yes, yeah, basi huwa naangalia, that was so much, so nice, yeah.
Mm. Okay. Umekaa pale wanasema na mshindi ni
Christina Innocent. Yeah.
hukuweza kusimama.
Nikabeba tunzo, nakwambia, nikabeba tunzo yangu, nikaenda South Africa, nikaionyesha Na wameandaa wao wenyewe.
Mm. Mm.
Ya, ilikuwa mzuri sana kwa kweli.
Wow, okay.
Yes, yes.
Sasa kwa ujumla ni mafanikio gani makubwa ambayo uliyapata pale Nyota Ensemble ndani ya hiyo miaka 3?
Mafanikio makubwa ni kufanya practical what kile ambacho nimejifunza chuoni. Kwa hiyo sikuwahi kupata nafasi popote ya kufanya hivyo vitu.
Okay.
Wakati huo kulikuwa kuna TV miaka 80. Kwa hiyo hata chuoni tulivyosoma vingi vingi vilikuwa just sio practical. Unaona? Theory tu, theory tu, theory tu basi. Ndio maana utakuta katika maelezo yangu stage performance nimezifanya nyingi zaidi.
Oh yes.
Yes, kuliko film.
Yes. Yes. Yeah. Sawa sawa.
Yes.
Na ni changamoto gani ulizozipitia Nyota Ensemble?
Hizo hizo. Hakuna malipo ya kueleweka. Usafiri, afu mimi nilikuwa nikienda mimi naenda na mwanangu. Unaona, kwa hiyo lazima tuwe na nauli wawili, tukale tu nini nini nini, sijui mavazi vingine inabidi ukodishe, vingine ufanyeje. Ya, kikubwa ilikuwa hiyo financial tu, kikubwa ni hicho ya.
Okay. Sawa sawa. Wakati huko Nyota Ensemble ukapata sana nafasi ya kwenda SABC. Wakakuchagua. Uliomba au ilikuwaje? Au ni baada ya kupata tuzo ndo akakuappoint tu moja kwa moja uende?
Ya, kule ukienda kule lazima kufanyie nani, unakwenda mnafanyiwa tena
Usaili.
Ya, mnafanyiwa tena usaili. Mnapitia stage nyingi, stage nyingi mpaka unapita, unachekeshwa kweli kweli. Maanake kule wako juu, nafikiri wako juu kuliko nchi zote za Afrika.
Kwa hiyo nafasi wewe uliiomba?
Mimi niliomba.
Okay.
Yeah.
Na ilitangazwa kwenye nini?
Hiyo waliposema kwamba tunamtaka huyo na atakuja hapa. Kwa hiyo nilipofika kule nikaenda kuripoti, ndio wakaniambia kwamba kuna nafasi hizi 1 2 3. Lakini katika promotions zao walizozitoa mimi nilipenda hii ya The Beats, ndio nilikwenda kufanyia usaili wangu.
Okay. Na ulivyofika kule sasa ukachaguliwa kufanya kwenye, ulikuwa ni mchezo eh?
Yes.
Ilikuwa ni igizo.
Ilikuwa ni series.
Ilikuwa ni series. Ukapata nafasi ya kucheza katika hiyo The Beats. Tofauti gani kubwa uliiona katika michezo yao na ya kwetu, na utofauti ulikuwa ni nini?
Mkubwa mno. Mkubwa kabisa. Locations. Kila kitu mnaandaliwa. Ukiingia kwanza siku unafanya performance yako, unakwenda kufanya mnakwenda kufanya practical zenu. Ufike pale wakuandae, wakuvalishe, kila kitu. Kama ni kienyeji utoke kienyeji kweli kweli, lakini kila kitu ni wao.
Okay.
Yep. Wakati wa kula mnakula, wakati wa kupumzika mnapumzika. Ukitaka sijui kwenda wapi, sijui tiketi za ndege kufikia hoteli, yani kila kitu ni wao. Wewe kazi yako kuperform tu basi.
Wow.
Yes.
Okay.
Yes, alafu madirector wanafanya kazi nzuri sana, na ile cut kila saa, cut cut cut. Unarudia mpaka kila kitu yani oh, unasema niko Ulaya, niko wapi?
Okay.
Niko Hollywood, niko yep, wako juu mno South Africa.
Okay. Wow.
Yes. Yeah.
Na ulivyokuwa ukiperform hivyo au huko, uliona sisi huku Tanzania tulikuwa tunakosea wapi?
By that time tulikuwa yani chini chini. Yani huwezi kufananisha, hata huwezi kuongea.
Mlima Kilimanjaro na kichuguu cha kumbikumbi.
Kama ulijua. Yep. Yes.
Okay.
Yeah. Alafu kule wenzetu wana variety. Kitu ambacho Tanzania tunakikosa ni variety ya films au series. Kule bwana kuna kama hizi dingo, wale watu mambo ya kinyumbani kabisa Kiafrika. Sasa ukitaka thabiti, ukitaka sijui kama vitu zingine kama sijui bado zipo au nini, siri za tangu zamani, za kizunguzungu, za Kiafrika, za kupigana, za kucheza, za mapenzi. You choose the variety you want it.
Okay.
Tofauti na hapa kwetu. Hiyo naona mpaka sasa hivi bado bora. Hata enzi zetu sisi tulikuwa tunacheza vizuri, alafu tulikuwa tunacheza niseme vizuri kwamba tulikuwa tunacheza vizuri, tulikuwa tunapendwa kwa sababu tulikuwa magrupu yalikuwa machache. Alafu hatukuwa na huo uwanja mpana kwamba sijui nitaangalia ya nini sijui ya nini sijui. Yeah.
Okay.
Yeah, lakini sasa hivi naona maendeleo mazuri.
Maendeleo mazuri.
Yeah, ila bado tu variety inakosa.
Hatuna varieties.
Yep.
Yani tuna vitu vichache.
Kwa tunajikuta tunazungukia mle mle tu.
Mnazungukia momo, kila mtu tu sijui mapenzi sijui mapenzi, alafu hakuna hali halisi ile ya Mwafrika. Yaani ukiangalia maisha wanayoyaonyesha pale kwa ujumla wa Tanzania, labda robo ya Watanzania wanaweza kuishi mahali maisha ya juu ipo na magari sijui wanakaa kwenye majumba ya fahari sijui nini. Wengi wako katikati na wako chini.
Okay.
Yeah, kwa hiyo itakiwa kuwe kuna variety wengine kwa hivyo vingine naonyesha za chini chini. Sasa hivi vya watu wa chini chini naona bado ni ile michezo mimi nafuatilia sana kwa sababu ni fani yangu. Bado michezo ile zamani ndio narudia rudia hiyo hiyo tu.
Ndiyo.
You see, yeah.
Okay. Kwa hiyo michezo yetu imekosa hadithi nzuri, hadithi zenye uhalisia zitakazombeba Mtanzania na Utanzania wake.
Imekosa variety, yeah. Variety. Mtabeba Mtanzania alafu pia Mtanzania achague. Nataka kuangalia nini? Nataka kuangalia sinema ya mapenzi mapenzi, ya kupigana pigana, ya kine nini. Na hata hiyo nitakayoangalia, je, inalingana na mazingira yetu ya Tanzania? Maana ukionyesha mimi mambo sijui mnapigana vita pa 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 pa. Sisi Tanzania hatuna vitu. Kwa hiyo ya, kwa hiyo unakuta mtu unakuwa bored, unaangalia nini tena hiyo?
Sio mambo yetu hayo.
Si. Na nilishangaa mpaka mama mmoja juzi tu, sitataja alikuwa tunaangalia nini, akaniambia unapenda kuangalia, akaniambia kwa nini? Nikamwambia ni fani yangu, kwa hiyo mimi napenda kuangalia. Akasema ah, mimi siku hizi siangalie. Nikamwambia kwa nini? Ah, yani wewe unachoonyesha sio hali halisi kabisa, sio Tanzania hatuna. Akapitaje hivyo ambavyo ile group alikuwa unaonyesha hapo. Nikasema hata huyu naona hiyo, kumbe nifikiri mimi tu, kumbe na huyu pia anaiona ya kitu kama hicho. Lakini ndio hivyo variety wao, hiyo variety hiyo ni mzuri sana.
Oh, yes.
Lakini ingekuwa na katika na group zingine zikaonyesha variety ingine ya hali halisi, hali ya chini nini, lakini iwe mpya, sio ile ya zamani ile alafu narudia rudia hiyo.
Yes, yeah.
Yeah.
Yaani walau makundi yote ya watu yaguswe. Watu wa maisha ya chini, maisha ya kati, ya juu waguswe.
Yaguswe ya juu ya series za mapenzi, series za familia, lakini za familia ile ambayo hali halisi sio, naogopa sio za, naogopa kusema kwa sababu sitaki, nikisema itajulikana kuwa ni group fulani, sitaki kuwa challenge wenzangu.
Sio familia za usasa. Aha, okay, sawa, naelewa, naelewa.
Ehe, umeelewa eh?
Yes, naelewa.
Ehe, yeah, yani kwa mfano familia yako wewe na mimi tunakunywa pombe, lakini si kwamba ndio Watanzania wote wanakunywa pombe sana hivyo, sio wote.
Sio wote.
Ehe, yaani nisiseme sana kwa sababu umenielewa.
Ila mimi nimekuelewa na wanaalama wameelewa, na hili sasa liwe ni ombwe kwa waandishi jamani wa miswada mbalimbali ya michezo yetu hii ya maigizo, iwe ni hizi tamthilia au filamu.
Ehe.
Tupeni varieties, andikeni hadithi ambazo zina mambo mengi, yani mfanye mtazamaji au yule mlaji wako awe na uhuru wa kuchagua, akitaka filamu za mapigano, akitaka filamu za vijijini, maisha ya familia ya kawaida, maisha ya nini apate.
Yeah. Achague sawa sawa. Sawa sawa. Yeah.
Watanzania wamechoka na filamu za mapenzi. Maana kila ukitazama filamu hii mapenzi, ukitazama filamu hii mapenzi.
Mapenzi, filamu mapenzi, alafu mapenzi mengine ambayo labda sisi kwetu yeah, yes, haionyeshi hadharani, yes, yeah.
Jamani. Ni tabu kuyaonyesha hadharani.
Alafu na sitaki kuzungumza hapo, nitataja kabisa group, lakini sio vizuri, sio vizuri.
Sawa sawa. Sasa turejee sasa nyuma kidogo, ulipokuwa kule SABC. Baada ya huo mchezo mambo mengine gani uliyafanya ukiwa nao?
Hapana, mimi pale baada ya pale ndio hivi nilichukuliwa na watu wa mambo ya simu, nikaenda simu za Kiswahili, nikao ubalozi wananitumia kwa watu mbalimbali, nikafanya kazi na ofisi moja ambayo iko chini ya kanisa la Scientology. Walikuwa na ofisi ambayo inatengeneza walimu. Walisema kwamba nchi za Afrika nyingi zina upungufu au hazina ubora wa English katika kuwafundisha wanafunzi. Sasa mwanafunzi asipopata msingi mzuri tangu huko mwanzo, huko mbele hawezi kuwa na msingi mzuri. Na hicho ndio ambacho nakiona sasa hivi, mwanafunzi amaliza chuo kikuu lakini hawezi akaandika hata historia yake yeye, au ukaongea naye hivi hawezi.
Sahihi kabisa. Hawezi.
Ukiongelea Kiingereza akiuliza, akihojiwa, yes I know, and then anageuka, yani anamkimbia yule mwandishi, anashindwa kuendelea kujieleza.
Sasa nini kinakwamisha vile? Ndio mnaeleza hapo kwamba vinachokwamisha vile ni vitu vitatu vikubwa na vikumbuka ya ambavyo singependa kwenda ndani sana upande huo, lakini hivyo vitu ndio vinafanya kwamba mtu unapata vikwazo vya tangu awali kwenye msingi huko.
Na wakati ulivyokuwa huko Afrika Kusini, kuna wasanii wa Kiswahili amini wa kutoka hapa nyumbani waliokuwa wakikutafuta na kuomba wafanyie mipango nao waje kule waonyeshe sanaa zao?
Hapana.
Hapana. Okay.
Hapana, kama navyosema tulikuwa chini sana, yani kama nani wakati huo nani ambaye atakuja kuperform kule au nani ambaye atakuwa na wazo la kutoka nje, hata kwenda Kenya tu hapo watu walikuwa hawezi kwenda.
Na kikazo chetu kikubwa kilikuwa lugha.
Hata kujua kwamba kuna South Africa sijui, yani wachache sana ambao walikuwa wanajua hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwani wewe huo upeo uliutoa wapi?
Yani hata sijui, niko tu fukunyuku tu fukunyuku fukunyuku tu hivi. Yeah, na nishapanga either naenda South Africa au naenda UK. Yani nishajipangia lazima nitatoboa tu hapo.
Na sanaa lazima itakupeleka huko.
Lazima itanipeleka sanaa. Yani lazima niende kwa mgongo wa sanaa tu.
Na kweli Wow. Safi sana. Na haukutaka kusema ngoja tu nitafute zangu mubaba mzungu peleke huko?
Hapana, mubaba hapana. Alafu nishasema kwamba sitaki watoto wangu wakae na baba wa kambo. No.
Okay.
Mpaka wawe wakubwa. Nimekuja kuolewa mimi na miaka 48, kuolewa tena na mume wangu yule mzee South Africa.
Mashallah.
Watoto wameshakuwa. Huyo Ken ndio alikuwa anamalizia high school nafikiri.
Oh, mkubwa kabisa.
Yes, yeah.
Mkubwa kabisa. Oh, yeah.
Sikupenda kabisa ni wavuruge wanangu.
Safi sana. Uliwajengea msingi imara kweli kweli.
Sawa sawa.
Na hukutaka kuwavuruga katika malezi.
Kabisa. Na hiyo inavuruga sana watoto na familia.
Sahihi.
Yeah, ukianza kumweka baba, yani uwe na bahati sana upate baba wa kambo mzuri, itasaidia sana.
Na hiyo ni bahati.
Ni bahati. Na wewe mwenyewe pia unaweza kukuta baba yule akakuteka kwa namna fulani mpaka ukawa tena umepunguza mapenzi kwa watoto. Yani kuna vitu ambavyo vikavurugika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesimama mimi tu na watoto wangu.
Safi sana.
Na shemeji zangu walisimama sana na mimi.
Safi sana.
Yes,
Na hongera kwa kuliona hilo mapema na ukalisimamia. Basi tutarejea kwako.
Nashukuru, asante Asante
Na mtazamaji, hebu twende tena mapumziko mafupi, kisha tukirejea hapa tutakuja kuzungumza kwenye segment au ngwe ya mwisho na Mama Bishanga Bashaija. Tumerejea na kipindi hewani, bado ni Alama na bado tunazungumza na Christine Innocent na ametueleza mengi na bado tuna mengi ya kuzungumza naye. Kumbuka huyu ni mwanaalama aliyeamua kuandika alama yake kuanzia Tanzania, kisha akaenda Afrika Kusini na akazidi kupaa mawingu na kujikuta Marekani, na huko nako ameyafanya mengi na makubwa haswa. Mama Christine,
Ndiyo.
Afrika Kusini haukukaa pia sana baadaye ukaondoka.
Nikaondoka.
Nini kilikuondoa Afrika Kusini?
Afrika Kusini nimekaa miaka 7. Nikaenda Marekani kwenye graduation ya mwanangu Kilian Kamota. Nilipokwenda kule nikakuta yuko na girlfriend wake mjamzito. Akasema basi mama, subiri girlfriend wangu ajifungue.
Oh.
Akajifungua, mama subiri sasa, mama subiri sasa. Oh, miaka ikaenda mpaka mwisho nishapata kila kitu kule cha kuishi kule sawa sawa. Basi mama fanya kazi kidogo, nikaanza kufanya kazi kule tena, nikaa ndio niko mpaka sasa.
Okay.
Ya, nikaingia chuo nikasoma nikamaliza, yani ndio bakia niko huko kabisa.
Okay, ukabakia huko huko huko. Sawa, sasa turudi kidogo Afrika Kusini. Afrika Kusini ilikupa neema gani ambazo hutazisahau, neema za Afrika Kusini?
Mwanangu mchokozi.
Si uchokozi.
Kule bwana nimpata baba yako. Baba yule yani tulikutana wote tuna matatizo yote. Mimi nimepoteza mume, yeye mke wake alikuwa naumwa sana, ameumwa kisukari, ameparalyze kutoka hapa kiunoni kwenda chini. Kwa hiyo amechukua na ndugu zake, kwa hiyo yuko peke yake.
Oh.
Ya, kwa hiyo tukutana wote tunahitaji kupeana msaada, faraja.
Faraja.
Basi na mwenzangu naye mke wake anaambia mimi nataka uoe, yani nakuonea huruma.
Maskini.
Na mimi nilikuwa nashangaa huyu mzee jamani ana bonge ya benzi, mbona shati yake kuna nani na kulugio? Anaambia sawa, hakuna hata kupikia sijui nini.
Ndio akamwambia nimepata girlfriend ametoka Tanzania, akamwambia mlete hapa, nataka umuoe. Akasema sasa nitamuoaje wakati wewe mke wangu bado uko hai? Akaambia kama nitakufa kabla hujafa umuoe, kama utakufa kabla sijafa basi itakuwa basi, lakini napenda tu mshikamane na uwe naye huyo tu.
Oh. Oh.
Yeah. Kwa hiyo alipofariki yeye tu ikawa mimi nishaenda Amerika.
Okay.
Akaniambia mama, itabidi urudi tufunge ndoa.
Jamani.
Yeah. Sasa mimi babangu alikuwa hai, babangu akasema hapana, nataka hiyo ndoa niione Tanzania.
Oh.
Ikabidi tufunge ndoa hapa Tanzania.
Wow.
Yes.
Okay.
Yeah, tukafunga ndoa, lakini sasa South Africa kuko kama Ulaya. Kwa hiyo wa South hawapendagi kwenda Ulaya, yani wanasema hawaoni tofauti.
Okay.
Na mimi mume wangu kwa Amerika wala hakutaka, alikuwa anajua anakuja anarudi South Africa.
Aha.
Yeah, sasa mimi siwezi kukaa huko. Sasa nakaa kufanya nini?
Ah.
Yeah.
Sasa wewe kwa nini hukuamua kukaa na mumeo Afrika Kusini? Ukataka kukaa Marekani?
Ase kule mimi kulikuwa kutamu kweli kweli. Kulikuwa kutamu sana sana.
Okay.
Kwa hiyo akija kwetu tunaenjoy.
Okay.
Sasa mimi yangu alikuwa anakifanya winter ya South Africa anakuja America.
Aha.
Tunakaa, ikianza summer South Africa anarudi South Africa.
Okay. Na wewe ukawa unafanya hivyo hivyo, mnabadilishana. Maana majira tofauti.
Mimi kazi sasa.
Kazi.
Yeah, mimi kazi ya.
Okay.
Nikaa siwezi kwenda. Nikienda kule nakwenda tu kwa muda mfupi, kama nikichoka mwezi mmoja likizo hapo tunarudi hivi. Lakini yeye alikuwa anakaa kabisa, kwa anakaa kabisa.
Okay.
Yes.
Hongera sana. Kwa hiyo mke wa baba yetu marehemu Maroleli akakuthibitisha.
Asante sana. Akanithibitisha yani kabisa.
Ila ulivyokwenda siku ya kwanza ulikuwa na hofu hivi eh?
Nilimwambia mimi siwezi kwenda kumuona. Akasema mlete tu, nikamwambia hapana. Yaani nikamwambia hapana. Ya ila tu kaniambia ni kila Jumamosi anakwenda kule, anashinda kule mpaka jioni anarudi huko.
Oh.
Ya afu anachokitaka chochote tunaenda tunamtafutia kwa pamoja, anampelekea, anashinda naye mpaka anakula naye dina, anarudi huko. Alikuwa anakaa mke wake Soweto.
Okay.
Na sisi tunakaa Joburg huko.
Okay. Oh, okay, sawa. Sasa ulivyokwenda Marekani, mwanao alikutaka ubaki, ndo ukabaki na kubaki na kubaki kabisa.
Na kubaki jumla.
Sawa. Sasa kule nako ulifanya sanaa au umejitoa kabisa?
Kule bwana nilijitoa kabisa. Kama nilifanya sanaa ni pale chuoni, kuna kuwaga na Africa Day. Ile Africa Day mimi ndo navaisha nani, natoa kwa kanga zangu, vitenge vyangu nawafunga, napiga piga ngoma, maana ngoma zenyewe hamna, basi hivyo hivyo, ili mradi tu kidogo Afrika Afrika uonekane basi. Lakini sanaa hizi sanaa, mimi niko Ohio. Ohio ni mikoani huko ndani, niko mpakani Canada na Amerika.
Okay.
Yeah, alafu sasa kule mpaka wewe wakujua Hollywood.
It takes time.
Yeah, ni step kubwa mno mno mno.
Yeah.
Yeah.
Ambayo ulisema huwezi kuifikia au hazikuwa ndoto zako?
Hazikuwa ndoto zangu kwa kule, kwa sababu singeweza kwanza kwenda Hollywood kufanya chochote, alafu kama ninavyokuambia ni steps ni kubwa kubwa kweli, yani ni kubwa sana international, unajua hiyo international steps, yeah.
Yes, yeah.
Yeah, alafu sasa pale mwanangu na mtoto, alafu girlfriend yake akapata mtoto wa pili tena, basi kabakia pale, tuko na wajukuu zangu wawili Lalai na Maria. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera kwa unaenjoy tu na wajukuu zako.
Sana.
Okay. Kwa hiyo Marekani ulirudi shuleni, uliingia shuleni kusoma.
Nilirudi shuleni kusoma.
Ulienda kusomea nini safari hii?
Kule nilikwenda kuchukua social work, nikasomea psychology.
Okay.
Yeah, kwa sababu kwanza nilipofika kule language, unajua Kiingereza tunachoongea huku na kule kuna vilahaja tunaita vilahaja. Kama kunasema how are you? I'm fine, thank you. Kule not that much. Sio sana. Kule hi hi.
Short and clear.
Short and clear. How are you? I'm good.
Okay.
I'm good, I'm okay. Sasa kuna vitu kama hivyo, alafu maneno mengi tunatumia kule, wao wanatumia vinginevyo.
That's it.
Mfano nataka kuuliza which way should I go to Kariakoo? Wao wanakuambia which route should I go? Sasa ukisema route, sasa unasema what is route?
Nini hiki?
Alafu wao wanakuambia which road? Road kwambia road hii si road hapa, yani wao wanauliza which way or which ukisema which route, akwambia route you go this, wanakueleza vizuri kabisa.
Okay. Okay.
Yeah, alafu pia lafudhi, accent inasumbua sana.
Okay.
Kwa hiyo nikaona pa kuingia kufundisha itakuwa ngumu. Wengi walikuwa wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya accent. Kwa hiyo ikabidi niingie Kusomea STNA, kwenda kufanya kazi hospitali na kwenye nursing homes, kwenye health cares ya basi.
Okay.
Nimefanya hiyo miaka yote mpaka nimestaafu.
Aha, kwa sasa ushastaafu.
Nimestaafu baada ya kufanya operation mguu wangu. Huu wa kulia mpaka sasa hujapona, ni miaka 4 bado haujapona vizuri.
Oh. Inshallah utakuwa sawa.
Daktari akaniambia wewe inabidi ustaafu, utapata mafao yako na utapata mafao mengine ya partial disability.
Oh, okay.
Yeah, kwa hiyo basi
Wakati na tunapitia wasifu wako na kurudisha nyuma tena kidogo, tuliona ulifanya filamu kadhaa. Zile filamu ulizifanyia ukiwa wapi?
Kama pia kama ile ya Wachina.
Yes, kama ile ya Wachina.
Wachina tufanyia mkoa wa Kilimanjaro.
Aha.
Alafu ile sasa bahati mbaya au bahati nzuri ilikuwa ya kuonyesha Uchina, kuonyesha ushirikiano wa Tanzania na China.
Na Tanzania China.
Ndio maana inaitwa Love in Africa.
Love in Africa.
Yeah, kwa hiyo huku sikuona, ibidi tuende ubalozi wa China ndio tuone station television ya kule inavyoonyesha, ndio mnakwenda mnaangalia pale.
Okay. Okay.
Yeah, na ile ilikuwa mchanganyiko wa watu, kwa hiyo kwa na Nyota ya Ensemble ni kwa mimi, sijui na nani mwingine sikumbuki, sijui ni Mama Mjata au ni nani, tulikuwa kama wanawake wawili hivi au watatu. Alafu kwa kina Julius akina nani, wachache, afu na Wachina wenyewe.
Okay.
Ya, tunakwenda kwa vijijini huko, tunapiga nani shooting zetu huko. Sasa Wachina chakula chao ndio ilikuwa tatizo.
Aha.
Ah, la haula bwana, wanakula yale mani hii macrabs yale makaa yale wanatia kwenye maji tu yanachemsha tu basi yananuka, yani hata kidogo.
Wanakula wao. Sisi sasa hivi ndio tunavipenda, tunakula na sisi.
Sasa sisi tukaenda kwa kijijini kule, tunaingia kwa wenyeji kule, chinja kuku ile mchemshe ule, songa ugali, kuweka kwenye gari, kula, kunywa maji, utashiba.
Mnashiba. Wenyewe yaka wanataka zao vyakula vyao wanavyoweza wao.
Naam, yeah.
Okay, kwa ile filamu mlifanya mkiwa Tanzania.
Tulifanya Tanzania, yes. Yeah.
Oh, okay, sawa. Na tangu ulivyoondoka Tanzania mwaka 2001 mpaka sasa umeshawahi kuitwa au kushirikishwa kwenye kazi zote za nyumbani kwamba sasa njoo Christine tufanye filamu, tufanye tamthilia?
Za sanaa? Kwa kweli sina communication kabisa na kikundi wala mtu yote. Yani hapa kuniuliza kwa mfano mwaka jana nilivyokuja tulivyoambiwa tuende Clouds, bahati mzuri mwanangu Ken anahusianaga na Bishanga, kwa hiyo alikuwa na namba ya simu ya Bishanga, ndio akampigia Bishanga, ndio tukakutana.
Okay. Okay.
Otherwise sina communication kabisa kabisa na mtu wala yani chochote, Steve whatever, sina.
Na kwa mfano ikitokea wakasema sasa tunataka kufanya kazi na wewe, uko tayari kuja kwa ajili ya kufanya nao kazi za filamu?
Yeah, naweza nikaja kufanya kazi na yep, niko tayari kabisa.
Na hauna masharti wala vigezo vyovyote?
Hapana, sina.
Okay.
Yeah, sina.
Okay.
Yeah.
Na kwa huko Marekani, maana kuna baadhi ya Watanzania ambao wanaishi huko na wanafanya kazi za filamu pia na hawajawahi kukutafuta.
I say unajua America, United States of America ni sawa na United States of Africa.
Yeah. Una states nyingi sana. Kila state ni kubwa.
Yeah, kwa hiyo ni kama nchi zote za Afrika ni Amerika.
Okay.
Ndio, kwa hiyo zile states ni nchi. Sasa mpaka ujue mtu wa Nigeria, umjue mtu wa Morocco, umjue mtu wa South Africa, ujue mtu wa Zimbabwe. Hapana, kuna mtu mmoja, mama mmoja tu alikuwa amenitafuta lakini ikawa imeshindikana. Alikuwa anaitwa mama nimemsahau kidogo. Alikuwa mwandishi wa habari huku Tanzania zamani.
Okay.
Alafu baba yake alikuwa mwanasiasa miaka ya zamani, enzi za baba zetu hizo miaka ya 60 na huko 70 na. Ya, huyu alinitafuta tukafanya fanya kidogo, lakini baadaye akapotea, sijui aliumwa, sijui arudi nyumbani, yani mpaka sasa hivi sijui yuko wapi.
Sawa, sasa Mama Bishanga, ni mambo gani ambayo hutaweza kuyasahau yaliyotokea katika maisha yako kutokana na umaarufu wako?
Ya, kitu cha kwanza kabisa ni kupata ile tunzo la the best women artist in the country.
Kitu cha pili kushiriki The Beats film in South Africa.
Wow.
Yes. Cha tatu ni kuchaguliwa kwa mshindi wa kwenda kuweka maneno ya Kiswahili kutumika nchi za East and Central Africa.
In Central Africa.
Yaani huo ulikuwa ni ushindi mkubwa sana kwangu.
Ya, kwa kweli.
Ya, ushindi mkubwa sana kwangu. Ya, na kitu kingine ni kupata degree yangu ya social work kule Amerika.
Wow.
Yes.
Hayo ni mazuri.
Mazuri sana.
Mabaya?
Kitu kimoja kikubwa ambacho nimekisahau ni kuolewa tena mume wangu mzee Lucas Maroleni marehemu.
Oh, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hongera. Yeah, that was the biggest achievement.
Yes.
Hongera sana.
Yes, yeah, ukiacha mambo ya achievement ya familia yangu, watoto wangu na familia yangu na wadogo zangu na familia zao.
Oh, okay.
Hiyo naiweka kwenye mabano sasa.
Oh, great. Mama Bishanga, nini malengo yako katika sanaa ya filamu? Umeipa kisogo moja kwa moja au?
Hapana, sasa hivi kwa wajukuu zangu.
Okay.
Wajukuu zangu nataka mmoja wapo arithi. Kwa hiyo anakaa, yani huwezi mimi sasa hivi hapo wawili, hawa wajukuu zangu wawili. Naweka pale mziki au nini, tunacheza, nacheza nao, wananifuatisha. Sasa ile naanza kuwafundisha jinsi ya kuiga, wanaiga, wanaiga. Hiyo ni stepping nzuri ya baadaye kwamba atakuwa wepesi wa kuiga.
Okay.
Yes.
Okay.
Na kuiga ndio kuigiza.
Okay. Na unatamani miongoni mwao waingie katika sanaa za maigizo?
Yes.
Okay. Aha. Kwa kuwa wewe hutaki kuwaepuka hivyo, wengine wanasema sanaa hizi bwana zinafundisha watoto mambo mengi, zinafanya hivi na hivi. Wewe hiyo hapana.
Hapana, mimi nataka angalau hata mmoja ajitokeze, arithi fani yangu.
Oh, shukrani sana. Kwa kweli mimi binafsi nimefurahi sana Mama Bishanga kuzungumza na wewe.
Nashukuru.
Na ujio wako Tanzania umekuwa ni baraka kwetu na baraka kwa wanaalama.
Asante sana. Asante sana.
Na tunakutakia heri utakaporejea huko Marekani. Na siku tukija kugonga hodi huko, maana tumeshapewa vigezo vya kuingia Marekani.
Amina. Karibuni sana.
Siku tukivitimiza tukibisha hodi, tunaomba tufungulie milango.
Karibuni sana Amerika.
Asante sana.
Nawakaribisha kwa mikono miwili. Mimi niko Ohio, state ya Ohio, nakaa mji wa Cleveland, ambao ni karibu kabisa na Columbus.
Okay. Oh.
Yeah.
Okay. Shukrani sana. Asante sana Mama Bishanga, Mama Bishanga Bashaija wako la waitu.
Asante, nashukuru. Nashukuru bwana. Asante sana.
Shukrani sana.
Okay.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo tunatia nukta kwa alama siku ya leo, na tumezungumza mengi sana na Mama Bishanga, tumeyajua mengi, tumejifunza mengi, na kubwa katika maisha ni kuwa na nia, nia thabiti, uitengeneze njia na uhakikishe unaifikia hiyo nia yako, sikubali ikaishia njiani. Kama ambapo tumeona kwa Mama Bishanga, kile ambacho alikiweka kama nia akakifanyia kazi, na leo hii anasherehekea matunda ya kile ambacho alikiona mbele yake, na ameacha alama kubwa ambayo kwetu sisi tunajifunza na tunatamani siku moja tufike japo robo ya kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo ni deni kwetu kuhakikisha nasi nia zetu tunazifanyia kazi na tunazitengenezea njia madhubuti na thabiti za kutufikisha hapo tunapotaka kufika. Sasa katika alama wiki ijayo tutakuwa na huyo hapa.